Dunia inakwenda kwa kasi na teknolojia inazidi kuimarika. Wakati watu wanahabarika kupitia mitandao ya kijamii, Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara zinazofanya vizuri katika matumizi ya mitandao ya kijamii. Na hii inachagizwa na ongezeko la watumiaji wa simu janja na huduma za mtandao wa internet nchini, ambapo taarifa ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inasema watumiaji wa internet mpaka kufikia Juni 2021 walikuwa ni milioni 29, ikiwa ni zaidi ya asilimia 49 ya Watanzania wote. Mitandao hii si tu majukwaa ya kimawasiliano, bali ni fursa katika ulimwengu wa leo na kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na nchi kwa ujumla endapo itatumika vizuri. Licha ya kuwa idadi kubwa ya watumiaji wa huduma za internet na simu janja, lakini matumizi ya mitandao ya kijamii yameendelea kuwa kitendawili kwa Watanzania wengi. Wapo ambao wamekuwa wakiitumia mitandao hiyo kwa namna sahihi ambayo imekuwa ikiwanufaisha kama vile kibiashara, kikazi, kielimu na wale ambao wamekuwa wakiitumia ndivyo sivyo. Katika miaka ya hivi karibuni kumeshuhudiwa kukithiri kwa matukio ya upotoshwaji wa taarifa, usambazwaji wa maudhui yasiyo na maadili, yani picha na video za utupu na lugha za matusi, pamoja na udhalilishaji unaofanywa mitandaoni. Hii inaashiria kuwa bado kuna kazi kubwa ya kufanya kutokana na kuwepo kwa kundi kubwa la Watanzania ambao hawajui kutumia mitandao hiyo kwa malengo ya kunufaika.
TCRA imekuwa ikiendesha kampeni maalumu za kuelimisha umma kuhusu matumizi sahihi ya mawasiliano ili kuleta maendeleo pamoja na athari zinazoweza kujitokeza endapo mawasiliano ya mtandao yatatumika vibaya. Wazazi, walimu na walezi, tuwalinde watoto wetu. Teknolojia nzuri, lakini ikitumika vibaya tutajikuta tumeharibikiwa. Hili taifa halitabaki kama lilivyo kama tutaruhusu teknolojia ivuruge na kuharibu utamaduni wetu. Ndio maana tumeona tulibebe hili jambo kwa ukubwa wake.
Katika zama za sasa, vijana wengi wamekuwa tayari kufanya mambo ya ajabu katika mitandao ya kijamii ili kujipatia umaarufu ama wafuasi wengi bila kujali matokeo yake. Lakini ipo asilimia kubwa ya vijana waliotumia vyema mitandao ya kijamii na kunufaika au kujiajiri kupitia mitandao hiyo. Aisha Tsanya ni msichana mwenye umri wa miaka 22 hivi sasa, akiwa amefanikiwa kuwashawishi wenzake 10 kuungana katika kusaidia jamii kupitia mitandao ya kijamii kama nguzo ya kujenga hamasa na mlengo chanya kwa jamii yake.
Mara nyingi tunatumia mitandao yetu ya kijamii kwa sababu sisi kama vijana njia ya kuwasiliana sana ni mtandao wa kijamii. Kwa hiyo tumeamua sisi kutumia mitandao yetu ya kijamii kwa njia positive. Tunafanyaje kutumia hivyo? Tunatumia mitandao ya kijamii yote ambayo vijana tunatumia sasa, Instagram, WhatsApp, Twitter, kueneza neno letu. Na kama hapa mnapotuona leo hii tuko katika kituo cha Almadina Children's Home. Kituo hiki kina watoto 65, lakini tumepata watoto 20 ambao ndo wamefit zile, wana vigezo vya kutengenezewa bima. Hivyo basi leo tulikuja kufanya zoezi la kuwapiga picha na kuongea na mwenye kituo, mlezi wa kituo, ili kuweza kusaidia kufanikisha zoezi hili. Mfano kama kampeni hii ilivyoanza, tulikuwa tuna share kupitia WhatsApp messages, kupitia Instagram zetu tunatengeneza videos, kupitia Twitter zetu tukatengeneza na mfumo wa mtu kuchangia shilingi 1000 ambao watu walikuwa wanajitoa, mtu anachangia kuanzia shilingi 1000 na kuendelea. Kwa hiyo tukapata watu wakawa wanachangia kuanzia 1000, mwingine anachangia bima yote 50,400 ya mtoto mmoja, mpaka tumefanikiwa kufikisha 50,400 bima za watoto 20 kwa kutumia mitandao yetu ya kijamii, ndugu jamaa na marafiki kutusupport kwa njia hizo zote tunazosambaza ujumbe.
Aishat ameweza kupata tuzo ya kiongozi bora kijana kwa upande wa jinsia ya kike mwaka 2022 katika tuzo za vijana chipukizi Young Youth Leader of the Year 2022, akisimama kama mkurugenzi katika taasisi anayoiongoza.
Sisi ni kama mfano hai. Mitandao ya kijamii ina mambo mengi sana. Ni wewe utaamua kuitumiaje. Kwa sababu kama nilivyosema awali, tumetumia mitandao yetu ya kijamii, tumefanikisha kukusanya bima 20 ambao ni 1,800,000. Kwa hali ya kawaida ningesema nikae nisitumie mtandao wa kijamii, tusitumie Sijui Instagram, WhatsApp, tusingepata hiyo pesa ambayo tulitaka kupata. Kwa hiyo mimi ningetoa wito kwamba mitandao ya kijamii tunaweza tukafanya kitu kizuri kupitia hiyo mitandao. Tunaweza tukahamasisha watu, sisi kama vijana tukafanya mambo ambayo yataleta mabadiliko katika jamii yetu.
Kupotoka kwa wimbi kubwa la vijana kushindwa kutumia vyema mitandao ya kijamii katika kujenga taifa bora kulingana na maadili ya Tanzania kuna athiri vipi taifa la kesho?
Matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii husababisha, kwanza kabisa, husababisha upungufu au umakini kwa taifa la leo katika masomo yao na hata katika mambo yao ya maendeleo. Hivyo kama itakuwa inaleta madhara kiasi hicho, ina maana tutakuwa tunapoteza nguvu kazi ya kesho au taifa la kesho. Kwa hiyo tutakapotumia mitandao ya kijamii vizuri sisi vijana, tutakuwa tunawashawishi hata wadogo zetu na taifa ambalo linalokuja kesho kuwa katika mstari ulionyoka katika kutumia mitandao ya kijamii.
Nikiwa kama mzazi, mitandao ya kijamii mi nashauri kwamba itumike ifuatavyo, yani vizuri, wasiitumie vibaya. Wakitumia vizuri, watu wataelimika, watu watajifundisha yaliyo mazuri na kuyaacha mabaya.
Ikumbukwe kuwa matumizi yasiyo sahihi ya mitandao ya kijamii yana athari kubwa kwa ustawi wa jamii ya sasa na hata baadaye, kwa kuwa maudhui yanayopandishwa katika majukwaa hayo yanadumu kwa vizazi na vizazi. Mimi ni Hamisi Mguta. Endelea kufuatilia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Wasafi Media.